Right. Judges, you ready? Thank you. Ladies and gentlemen, the following. All right. Ladies and gentlemen, the winner by knockout in the second round.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Man, you come and subscribe manze na let's dive into the video without wasting time. So manze, this past weekend imekuwa very very interesting manze. Majembe versus Mbavu Destroyer, eh? Hii mengo tumetegea for a minute now and it finally happened. Wasi wamerushiana videvu kakawa, mi nilijua Majembe atashinda. I don't know about y'all, but he won. I wish ninge place mabet bigi hapo, niko sure wase wali place bets and they won, and congrats to the yes. Now, I want to talk about the side show of the event, which ilikuwa inafaa ikuwe side show, but the nigga is so egotistic, he's so self-centered that he tried to make the entire show about himself. Amesahau ye ni side show. Who am I talking about? The one and only, ladies and gentlemen, Papa Yao, Khaligraphjones, Mistari Shawa Shawa hapa. Yeah, OG, Papa Jones. My Khaligraph voice manze, bado iko, bado iko. So ujamaa, ujango, this fat MF, Khaligraph. I don't know nani alimuita, sijui nani alimkanja, sijui nini. I don't even know what the hell was happening manze. Nasikia tu all of a sudden Khaligraph wako hapo. OG, OG, OG. Nigga screaming his name manze. At first I thought they were meaning an OG. Kumbe ilikuwa OG Khaligraph manze. Ah man, it was very, nitaisema aje manze, si hatukuwa tunadai kuona Kali manze. Niggas hawakulipa ticket waone Khaligraph manze. Tulikuwa tunataka kuona Majembe akilimba Mbavu Destroyer or whatever the fuck the nigga name is. And yes, we did see that, but hii performance ya Khaligraph manze, mi ilinibo sana. Alinyonya hapo time mingi, watu wanamenga hapo, yeye wanacheza hapo, ye jua ni kubaya, woi woi woi, jua ni kubaya, hiyo doba yake na brida yenye iko chini. Like hapana manze, kwani the only reason Khaligraph aliitwa hapo ni juu yeye ni waiter, yeye ni msee wa gym, si ndio? Na hii ni story ya Mengo. Kaa kona balls hivyo spare angeingia basi ya Mengo na msee spare anajionanga hapo first border, Mr Tough Guy, Mr Gym Bro. Spare angerushiana hata na Mbavu Destroyer basi kama Jembe is too much for him, tuone kaa anawezana. But he's a rapper, he's a rapper, so I'll give him that. He's a rapper, he's not a fighter. Though tutabaki kucriticize his rapping manze. Hii video sitaki ikuwe video refu sana. I just wanna talk about the fight a little bit na kierere ya Khaligraph. Na ni vizuri hata alitokwa ngepa. Nilisikia alitokwa ngepa kwa hiyo nini? Kwa hiyo event manze. Ilikuwa sijui after performance yake ama before, I don't know, I'm not even sure. I'll go and look. But yeah manze, Jango alitokwa kofia manze. Huku Kenya manze crowds zinakuanga sijui aje. Mnakumbuka time designer alikuwa akatokwa kiatu. Panda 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 panda. Ha, akabro zina lantern huku kiatu inatolewa manze. Nye Kenya manze, Kenya si army man. Sometimes we can be some real niggas jo. And I wish, okay, sitaki kusema ati I wish Khaligraph angepata the same treatment juu simuishi vibaya vibaya sana to the extent where he's harmed, but just slap some little sense into his fat ass manze, ajue he's not the nini, he's not the draw hapo, hatujakuja kumuona yeye. Wengi wetu hata hatukuwa tunajua atakuwa hapo manze. Mimi nilikuwa surprised manze, ningejua Kali atakuwa, kitu ningewatchia tu mtaani, si ati nini. Mi Kali manze, mi sifeelingi Kali. I know y'all understand. Y'all may not understand or something like that, but mi Kali, I don't F's with the nigga.
And the fact that alipatiwa almost an entire 30 minutes aperform hapo hizo doba zake. And I seem to be the only one that's pissed off about this, manze. Nyi mbaya na nyinyi, manze. Nyi mko tu sawa na hiyo, manze. We imagine umelipia show, unadai kuona, acha niwapatie example. MK, acha nitumie Toxic. Acha nitumie Buruklyn. Bas, Buruklyn did the best example, especially sahi. Imagine umelipa show, unadai kuona Buruklyn. Obvious, every concert inakuanga na openers. Obvious, ule mtu ata open before the main event akuje. Alafu upate opener ni Toxic Lyrikali. Na wewe ni fan wa Buruklyn. Like, what the fuck is that, manze? Si utabonda, utavunja, manze. Juu hii shit haifai ikuwe hivyo, manze. Mi siko hapa kuona Toxic, niko hapa kuona Buruklyn, manze. Huu mmoja ananibo kabisa, na ningekuwa najua atakuwa hapa, singelipa in the first place. So low key, manze, our event organizers, they finessed niggas, manze, wali finesse our asses. And yeah, manze, I guess they thought kukuwa na a halftime show, hii kitu ya Super Bowl ime influence watu all over the world, manze. Siku hizi kila sporting event lazima wanataka wakuwe na halftime show like the Super Bowl. Manze, hadi nimesikia World Cup bana this year ati kutakuwa na halftime show, sijui wataleta Nicki na Lil Wayne. I'm not even sure about that. Ama was it Drake walikuwa wanaleta? I'm not sure, but nimesikia pia World Cup wameanza halftime show, manze. Now World Cup, by the way, is a million times bigger than the Super Bowl. Super Bowl is just an American thing, manze. People outside the US, they don't give a shit about American football that much. But FIFA World Cup, FIFA futa, manze, hiyo ni sport ya the entire world, manze, except America. America ndio wako chini futa. But sasa ati wanataka wakuwe na halftime show and then they're bringing in American artists. Nyewe, you love kissing American ass. Anyway, so hiyo ujinga ya halftime show, actually I kind of think it's a good idea, but ikuwe nika tunapatia smaller artists opportunities on this big stage. Si kuleta Khaligraph, mse mwenye already anajulikana na nchi nzima, aende hapo aperform. What the fuck is that, manze? Mngetafuta MK bana, ni mbana nyinyi ala. Hey, ama hata heri Moti the NRG, manze, mngelipa hadi Moti ama hata Toxic basi, juu Toxic bado ni upcoming, as in bado ni new, si upcoming juu already ako mainstream, but bado ni mgeni mgeni, hajakaa sana, 2 years, manze. Only More hadi mngeleta hapo Only More, manze, atuchapie vile amesikia, manze, akunywe hapo makodede. Ah, shout out Only More, manze. Only More ni mkali bana. But anyway, hii halftime show, it's a stupid idea. Okay, it's not a stupid idea, but mkieka halftime show up and then you put the biggest rapper in the country, it's a stupid idea. First of all, ngoma za Khali zinabo. Second of all, he doesn't need that. He doesn't need the eyes, manze. Nani hapo ajui Khaligraph ni nani? Nani kwa hiyo show ajui Khaligraph ni nani? Zero. We all knew him. Hata wale wenye wako blind na wenye ni ma vipofu viziwi, niko sure wanamjua to an extent. So hii kitu haikusaidia Khaligraph enyewe, vipofu watakuwa wanafanya nini kwa hiyo boxing match? But you know what I mean. Khaligraph is well known. He's the biggest rapper in the country, both physically na pia sales wise. Fat motherfucker. But anyway, I didn't like Khaligraph's presence at all. I didn't like his performance. I would prefer very much kama hangekuwa, hata hangekuwa informed about this shit. Ama kama alitaka kupull up kuona, angekuja anonymously. I'm kinda happy hiyo ngepa yake iliibiwa, manzee. Hawa si waliiba, ningewa advice mwende nayo IG live, manzee, mclaim ni nyinyi, hata mtoe ngoma kama nyinyi marapa. Itawapatia clout, itawapatia some clout. Mseme, "Hey, si ndo tulitoka nini ya Khali, hey," na mkuwe nayo kwa video ya hiyo ngoma mna shoot, itawapatia some clout. But otherwise I did not like Khaligraph's halftime performance at all. Ilikuwa hata halftime ama full time ama hata before. OG, man, OG is just a headache that I don't want to talk about right now. Niko na many videos criticizing OG. My opinions on him are well known. Khaligraph, Papa Zhao, Papa Jones.
Mistari mingi mingi zinakuja jao. I'm not gonna imitate him for any longer, but yeah, manze, that's just how I feel. Though when it comes to the fight, ini channel ya music manze, sitaki kuongelea fight sana, nataka kuongelea the music part. But W to Majembe manze, he was bodyguard wa Toxic Lyrikali at some point, si ndio? Time Toxic alikuwa anaogopa huyu jamaa wa machains mwenye amewekwa na madhe. Huyu mwenye anaishi kwa mill fulani, alimuoa, they had a public wedding. What's this guy's name? Patelo, Patelo, eh. Time Toxic alikuwa na beef na Patelo, si kuna time alihire Majembe kama bodyguard. You all remember that skit? But anyway, manze, it was a nice fight. W to Majembe. Yeah, manze. L to Khaligraphjones, manze. Next time organize a fight like this, keep this fat motherfucker away. Kama mnahitaji msanii, give the opportunity to young new artists, manze. Hata mngeleta Kinoti hapo waimbie wasee, eh? Eh, bana. Otherwise, Music Mojojojo out. Hii kitu imenibore sana usikii. Ai.